Ya, kama nilivyosema kwamba concentration yetu tunawekeza zaidi kwa Kimara kwa sababu mfumo wetu wa mabasi unaanza Kimara na Mbezi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukiweka kadi nyingi Kimara, mtu anayetoka anayekuja gerezani anayekwenda Kivukoni obvious ataipata kutoka Kimara kuliko ukizisambaza hivi. Ndio mantiki ya leo kuamka asubuhi na kadi zaidi ya 10,000 zilikuwa zimeelekezwa Kimara. Lakini Kimara pia ni kwa sababu ya kuwawezesha watu wa Mbezi ili kuingia kwenye mabasi ya Fida na kuja kuunganisha kwenye trunk. Ndio utaona kwenye vituo vingine kweli hakuwa na kadi nyingi, na kama zimesema zimekwisha mapema ni kwa sababu uzito haukuwekwa huku. Assumption ilikuwa ni kwamba asubuhi watu wengi, huna watu wengi sana wanatoka Kivukoni wanatoka Kariakoo kwenda Kimara, lakini asubuhi unao watu wengi sana kutoka Kimara wanaokuja mjini. Kwa hiyo hiyo ndio mantiki. Lakini kitu ambacho nataka niseme kwa hakika ni kwamba kadi ziko zaidi ya 100,000 ambazo zimewekwa kuuzwa kwa awamu ya zaidi ya 200,000 kwa awamu ya kwanza, na kadi zitauzwa zaidi, malengo ni kuuza labda kadi za kufika milioni 1, lakini walau za ziko kadi 200,000 ambazo zinaanza kuuzwa kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tuna uhakika kadi zitapatikana kwa watumiaji kwa kadiri muda unavyoendelea, kwa sababu zipo. Lakini pia kwa watu wa Mbezi tumesema mtu wa Mbezi hata lazimika kuja kununua kwenye vituo, kwamba kuna baadhi ya mawakala wa Max Malipo ambao watakuwa na mabango kwamba kadi za mwendo kwa usafiri zinauzwa hapa, watakuwa wananunua kwa Mbezi kwa mawakala wa Max Malipo, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujakuwa na facilities kama zilizoko kwenye terminal zile zingine. Kimsingi kadi zinauzwa kote. Nasema tumeweka Kimara na Mbezi kwa sababu tu ya umuhimu. Kwanza leo tumeanza na tunaamini kwa trend ya usafiri wetu watu wengi wanatokea Kimara, lakini katika hali ya kawaida, ina maana mchana huu itafanyika tathmini ya mchana huu sasa hivi trend ya mauzo ya kadi ya kuja kwenye vituo, lakini baadaye mchana zitakavyoendelea kuuzwa zitasambazwa kwenye vituo vingine vyote kulingana na ripoti ya kila kituo. Kwa hiyo kikanuni, yani kimsingi kadi zinapaswa kuuzwa kwenye terminal zote, ila nguvu kubwa ni Kimara na Gerezani kwa sababu ndio watu wengi wanatokea huko, na hasa kwa leo wakati tunaanza, kwa sababu asubuhi tulitarajia kwamba watu wengi wanaamka wanunue kadi vituoni wanaotoka Kimara zaidi kuliko wanaotoka Kivukoni au Kariakoo. Kadi kama mnavyoiona hii tunaiuza ikiwa tayari ina muda wa kusafiri, kwamba mtu hata lazimika kufanya top up baada ya kuwa ameshanunua tu, kwamba ukinunua hapa kadi utauzwa shilingi 500, lakini utakuwa na muda wa kusafiri wa shilingi 4500. Kwa hiyo mtu unapoinunua kadi immediately unatumia wakati huo, unasafiri wakati huo huo. Kwa hiyo hatutarajii na hatujapata kweli taarifa za usumbufu wowote, kwa sababu hata mimi wakati nainunua hii nimenunua mwenyewe Kimara alfajiri, nimesafiri nayo kuja huku, nikajaribu, nikatoka hapa nikaenda Morocco, nimerudi, iko inafanya kazi vizuri kabisa. Unapokwenda kununua hii kadi utapewa maelekezo ya namna kujisajili. Tuna namba tuitoa ya nyota 152 nyota 22 hash. Ukipiga hiyo namba itakupa maelekezo. Utachagua kwenye ile menu pale, utachagua, itatokea neno DART. Utachagua DART, itakupa maelekezo. Kama unajisajili utatakiwa kujaza namba hii ya kadi. Utajaza hii namba ya kadi, utajaza majina yako na utaweka namba yako ya siri ambayo unaijua mwenyewe kwenye simu yako. Hiyo ukishaweka ndio inakuwa kinga ya kadi yako. Tafsiri yake ni kwamba ukipoteza kadi, kama nimepoteza kadi hii, hatua ya kwanza ambayo tunamshauri mtu yote anainunua ni kwamba anaweza kaifunga hiyo kadi isitumike na mtu mwingine yote, yeye mwenyewe, kwa kubonyeza hiyo namba hiyo nyota 152 nyota 22 alama ya reli. Ukichagua DART, kuna option itakuja ya kufunga kadi. Kwa hiyo kama mtu amepoteza kadi yake na kama imeharibika, anaifunga mara moja kabla hajaja kuomba kadi nyingine. Na hii tumefanya hivyo kwa sababu hizi kadi zinapotumika kwenye zile mashine hazina PIN number. Yaani tofauti kwenye matumizi na ATM, kwamba ukienda ATM lazima ujaze PIN number yako ndio upate huduma. Sasa ili kuondoa ule usumbufu, na kwa kweli system ingekuwa chini sana, kwamba tungetaka iwe secured hivyo, ingetakiwa mtu akija kutapu pale kwenye mashine ili apite mpaka ajaze namba ya siri ambayo sasa hiyo ingetuletea usumbufu. Na kwa sababu kwa vile kadi pia zinafanya kazi offline, kwamba hata kama mtandao haupo hii inafanya kazi. Sasa ili kuondoa usumbufu, hii option ikarudishwa kwa mtumiaji mwenyewe kwamba nikihisi nimepoteza, nikihisi kadi yangu nime misplace, ninaifunga mwenyewe kwa simu yangu immediately.
Kwa sasa hivi wanafunzi wataendelea kutumia tiketi kwa sababu mfumo wa tiketi pia bado huko unatumika, utatumika sanjari na matumizi ya kadi. Wanafunzi utatakiwa mfumo maalum ambao usajili wake ndio unaandaliwa mfumo wake, kwa sababu mwanafunzi tutatakiwa kumsajili kwanza na kitambulisho. Process ya kumsajili mwanafunzi ni ndefu kidogo, kwa sababu ukileta jumla tu namna hii unaweza watu wote wanaweza nusu ya wasafiri wakawa wanafunzi, kwa sababu wanajisajili tu mwenyewe. Kwanza kama nilivyosema, tiketi haziachwi. Tiketi zitaendelea kuuzwa kila siku, yaani kwa uhai wa huu mfumo, kwa sababu mtu atatoka Morogoro au Mwanza leo anahitaji kusafiri, hahitaji kulazimika kuwa na kadi wakati anakuja Dar es Salaam, anakaa wiki moja anarudi zake. Kwa hiyo kadi zitaendelea kutumika, amini tiketi zitaendelea kutumika muda wote. Yaani tiketi na kadi ni sehemu za mfumo wa usafiri huu, kwamba kuna mtu mwingine anaishi Dar es Salaam lakini sio msafiri wa mara kwa mara, anasafiri mara moja, hahitaji kununua kadi akae na hela kwa muda mrefu bila sababu, wakati hela yake angeweza kuifanyia kazi shughuli nyingine akatumia wakati wa kusafiri.